Nikualike ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER ikiwa ndio mwanzo kabisa wa mwaka huu 2018, tukiwa wazima na wenye afya tele, lakini pia tukiwa na mipango mingi ambayo tungependa itimie ndani ya mwaka huu wa 2018. Jina langu ni Dafrosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia ikiwa ndio mwanzo wa mwaka huu 2018. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa usonji ama kwa kitaalamu autism. Sasa ili kuzungumzia mada hii kiundani kabisa, ninaye hapa mtaalamu wa tiba kwa utengamao Rose Kauzeni kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha watoto. Atakuja kutuambia nini chanzo cha mtoto kupata autism, lakini pia dalili zipi za awali ukiziona ujue kuwa mtoto wako ana ugonjwa huu wa usonji.
Usonji ni hali ambayo ubongo unashindwa kufanya kazi ya kutambua mazingira. Kwa hiyo mtoto anakuwa kwenye mazingira yake yeye mwenyewe. Na namna gani utaweza kuona ni mtoto ataonyesha tabia tu ya katika makuzi yake, ataonyesha tabia tofauti tofauti ambazo ni tofauti sana na mtoto mwingine wa rika lake. Tatizo hili kitaalam linazungumzwa kwamba linatambulika mtoto anapofikia umri wa miaka 3. Lakini kwa uzoefu wangu ambao nafanya kazi na watoto wa usonji, usonji unaweza ukautambua mapema sana. Mtoto akiwa ndani ya miezi 6 unaweza ukatambua kama unamfuatilia kwa karibu. Na je, utatambuaje? Mtoto kama ana hali ya usonji, atakuwa ana tabia fulani anazoonyesha. Kwa mfano, utakapokuwa unamnyonyesha, anaweza akawa ananyonya kwa nguvu sana, anabana ile nyonyo sana. Lakini pia ukitaka kumvalisha, kumbadilisha nepi, anaweza akawa mkali sana. Ukimgeuza tu kidogo, anaweza akalia sana. Kwa hiyo hizo ni dalili za mwanzo kabisa ambazo unaweza kuanza kuhisi kwamba ni kwa nini mtoto wangu anakuwa mkali katika vitendo vya kawaida kabisa. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakuonyesha kwamba hapa kunaweza kukawa dalili za usonji, mtoto kikawaida anatakiwa kucheka akishafikisha mwezi toka amezaliwa. Lakini mtoto ambaye ana dalili za kuleta usonji, kucheka kwake ni tabu sana, hata kuonyesha kucheka. Atakuwa ni mtoto ambaye amekasirika sana, yupo tu lakini hataonyesha. Hata wewe kama mzazi unataka kumwangalia, mcheke unapomnyonyesha mama na mtoto ili muweze kuwasiliana, yeye kwake hutaona vitu kama hivyo. Atakuwa ni mtoto ambaye analalamika muda mwingi, na jinsi anavyozidi kukua, usonji mtoto anapokuwa ni mdogo unakuwa na vitu vidogo, lakini jinsi anavyozidi kukua zile tabia nazo zinazidi kuwa kubwa sana. Baadaye mtoto anaweza kawa na shida ya kuzungumza, na ndio maana wataalamu wengine wanasema utagundua baada ya miaka 3, kwa sababu ni muda ambao mtoto anatakiwa azungumze. Kwa hiyo mara nyingi mtoto mwenye usonji akifikisha haongei kwa wakati, na wakati mwingine anaweza asiongee kabisa kama hajapata tiba. Haya, anaweza akapoteza kuongea. Lakini si hilo tu, ubongo wake jinsi unavyofanya kazi, hatafanya matendo ya kibinadamu. Kwa hiyo atakuwa na matendo yake ya tofauti kabisa. Kama ni anaweza akatembea kwa wakati, anaweza akakaa kwa wakati, lakini jinsi anavyotumia ule ubongo inakuwa ni ngumu sana. Na ili uweze kuona mtoto anacheza vizuri, ubongo wake unakuwa vizuri, utamuona katika kucheza. Mtoto mwenye miezi 5 tunategemea ameshakaa chini na anaweza akacheza na toys, vitu michezo ya watoto, atashika hiki, ukimwita atageuka upande mwingine. Lakini kwa mtoto ambaye anaonyesha dalili za usonji, hivyo vitu unaweza usivione. Na hii inaweza kuwa inazidi kukueleza Kwamba hapa kuna shida. Lakini swala lingine pia katika ulaji wake ni ngumu sana. Anachagua sana vyakula. Unaweza kumpa chakula hiki hapendi, unampa hiki hapendi, au anaweza akang'ang'ana kula mkate tu asile vyakula vingine. Kwa hiyo hizo zote zinaweza zikakueleza kwamba ni dalili za usonji. Wakati mwingine kama akifikia kutembea, unaweza ukamuona anatembelea vidole. Kwa hiyo muda mwingi anatembea vidole. Lakini si hilo tu, unaweza ukamuona anapenda sana kupanda kwenye sehemu palipoinuka, labda juu ya meza, juu ya kabati, anaweza akapanda juu ya dirisha. Na akiweza kupanda pale, anaganda hapo muda mwingi na wala hawezi kudondoka. Anakuwa ameganda hapo. Kwa hiyo yeye anakuwa kwenye ulimwengu wake. Mawasiliano na watu wengine inakuwa ni ngumu sana. Katika umri wake wa miaka 3, anaweza asikujue kama wewe ni mama yake, pamoja na kwamba umemnyonyesha toka amezaliwa. Anaweza asimjue baba, anaweza asiwajue watu wote anaoishi nao mule ndani. Na kama akitoka nje ya geti au nje ya mlango, anaweza sijue anarudi wapi. Kwa hiyo hiyo yote ni ubongo unavyofanya kazi, mishipa ya ubongo inavyopeleka habari na kurudisha habari ili uweze kujitambua. Kwa hiyo kwa ujumla, usonji, mtoto anapewa jina usonji au autism kwa sababu ya hizi tabia anazoonesha. Tatizo kubwa linalowapata watoto wenye usonji, 90% ni jinsi gani wanavyoweza kupeleka hisia zao kwenye ubongo. Kwa sababu hisia ndiyo chakula cha ubongo. Ili mtu aweze ubongo wake uweze kufanya vizuri, ni lazima hisia zinazokwenda zipimwe kama alivyopima Mwenyezi Mungu. Zisiwe nyingi sana wala zisiwe kidogo sana, ziwe kati. Kuna hisia aina 8 ambazo zinatakiwa zifanye kazi kwa afya kabisa. Ili tuzungumze kwamba hisia zina afya, ina maana hisia zinafanya kazi kwa ushirika, kwa uwiano ulio sawa. Napenda kuzitaja tu kwa haraka haraka. Hisia hizo ni zipi? Hisia ya macho, jinsi unavyopokea mwanga ule na kutolea maana yake. Hisia ya pua, jinsi unavyonusa na kutoa maana ya kitu ulichonusa. Hisia ya kuonja na kutoa maana ya kitu ulichoonja. Hisia ya kusikia na kutoa maana ya sauti uliyosikia. Lakini kuna hisia ya ngozi na kutoa maana ya nini ulichogusa na maana yake ni nini. Zote hizi ni hisia zinazokwenda kwenye ubongo na ni ubongo ndio unaotafsiri hizo hisia. Lakini kuna hisia nyingine ambazo ni za ndani kama nilivyokwisha kuzungumza. Kuna hisia inayoitwa vestibular, sina Kiswahili chake, samahani watazamaji. Vestibular ni hisia ambayo inakwenda kwenye ubongo na kuweza kujua kwamba ubongo uweze kukuweka sawa, usiweze kudondoka, usiende kupepesuka, wala usiweze kupata kizunguzungu. Lakini pia kuna hisia ya ndani kwa ndani, tunaiita interoceptive. Hii inakutaarifu wewe kujua kama saa hizi unataka kwenda labda haja. Lakini kuna hisia inayokujulisha kuhusu habari ya joto. Haya maji nakoga ni ya moto sana au kidogo, yananifaa au ni baridi sana au kidogo. Yote hii inatakiwa hisia iwe imepimwa kupeleka kwenye ubongo, isiwe nyingi wala isiwe kidogo. Kila kiungo kinatakiwa kipeleke hisia kwenye ubongo ili uweze kujua kwamba sasa hivi nimekaa, sasa hivi nimesimama, au nimelala, nimechoka, nigeuke nilalie upande mwingine. Je, napandisha ngazi au nashuka? Zote hizi ni hisia ambazo tunazipata kupitia viungio vyetu vya mwilini. Mpaka sasa ulimwengu haujatambua ni kitu gani kinasababisha usonji. Lakini kwa experience ya kazi nayoiona, kama mama atakuwa na mipishano mikali ya milango yake ya fahamu, Inaweza ikapelekea sana mtoto kupata usonji. Lakini lingine, kama mama atakuwa na mafua ya kila wakati na homa kila wakati akiwa mjamzito, inaweza pia ikampelekea kupata mtoto mwenye usonji. Lakini zaidi, kufuatana na uzoefu ambao nauona katika kazi ninazozifanya na watoto wenye usonji, njaa kali wakati wa uchanga inaweza ikasababisha usonji. Kwa sababu mtoto anapokuwa na njaa atalia sana, na mara nyingi ya watoto ambao nafanya nao kazi, mama atakusimulia, wakati nilivyomzaa alilia usiku kucha mfululizo siku 3. Mwingine anasema mtoto amelia usiku kucha kwa muda wa miezi 2, yeye ni kulia tu. Kwa hiyo mtoto kama analia mfululizo bila kupata msaada na anahitajika, kilio wakati wa uchanga ni kitu ambacho kinatakiwa kichukuliwe maanani sana. Ukimuona mtoto analia, mtoto anaweza kulia. Nimekutana na mama mmoja ananiambia mtoto wangu alikuwa analia sana, lakini nilimpeleka hospitali kama 3. Daktari aliniambia mtoto ni mzima, lakini mtoto alilia kwa muda wa miezi 2. Na ni kweli alipimwa kila kipimo, malaria hakuwa nayo, hakuwa na pneumonia, hakuwa na nini, lakini alikuwa analia. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa na njaa kali akiwa mchanga, akilia atabana mwili, anaweza akaharibu mfumo mzima wa sense, wa hisia, na baadaye akawa amepata tatizo la usonji. Kuanzia hapo, kila anaposikia sauti nyingi kwake inakuwa kero. Kila anapoguswa, kwa sababu wakati ana njaa alikuwa analia na anabana mwili, ngozi hataki kuguswa tena. Kwa hiyo njaa wakati wa uchanga inaweza ikawa tatizo kubwa kwa uzoefu wangu. Lakini pia kichochezi kingine, mama anapokuwa mjamzito akawa na msongo mwingi sana wa mawazo, unaweza ukabadilisha sana mfumo wa milango yake ya fahamu, na baadaye pia inaweza ikamwathiri mtoto. Kwa hiyo hili nalo ni jambo kwa uzoefu wangu ambalo linahitaji kuangaliwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukamlinda mtoto asizaliwe na usonji kwa kuanzia kumlinda mama mjamzito. Nizungumzie namna gani tunamtibu mtoto mwenye usonji. Kwanza kabisa, utakapokutana na mtaalamu wa occupational therapist, ataasesi mtoto wako kwenye milango yote 8 na kuweza kujua. Kuna karatasi ndefu atakupa inaitwa checklist. Hiyo karatasi mzazi wewe utaripoti ni tabia gani ambazo zipo kwa mtoto. Kupitia tabia tutaweza kugundua kwamba ni mlango upi umeathirika sana au kidogo. Na baada ya hapo tutamuingiza kwenye tiba inaitwa sensory integration, sensory re-education. Tunaanza kufundisha ile milango kwa kutumia vichochezi hivyo hivyo tofauti tofauti. Kwa mfano, kama tunaanza na mlango wa macho, labda unapokea hisia nyingi sana, basi tutatumia aina ya rangi 4 tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tunapitisha kwa sekunde chache chache machoni pa mtoto. Baada ya hapo utakwenda kwenye mlango mwingine kama ni wa kunusa. Kama uko juu sana pia utajaribu kuchekecha ule mlango uweze kurudi kati kwa kutumia vichochezi 4. Kwa hiyo utatafuta harufu nzuri, maua rozi unaweza ukatumia pilipili hoho. Nayo pia unatakiwa uwe makini na uweze kupitisha katika ile pua ili kuweza kuondoa ile hali ya kunusa sana. Haya matibabu ni matibabu yanayofanyika katika utaalamu wa hali ya juu sana. Unapoanza kufanya sensory integration au sensory diet, ni kipindi ambacho kinaweza kikakuchukua nusu saa au lisali moja. Itategemeana na mtoto jinsi anavyorespondi na kupokea unapofanya na milango yake, unapofanya kazi na milango yake. Kwa hiyo jinsi mtoto anavyorespondi ndio itakavyokueleza duration. Inaweza utumie dakika 10, dakika 20, nusu saa au lisali moja. Kwa hiyo inategemeana mtoto na mtoto. Lakini matibabu kwa ujumla ya kurekebisha milango ya fahamu Si chini ya lisali moja. Mtaalamu anatakiwa kuwa na mtoto katika chumba ambacho ni kipana. Mazingira ya chumba cha matibabu lazima kiwe kipana, chenye picha nyingi, kilichotulia na michezo mingi ya watoto. Kuna kama unatibu mlango wa vestibular, unahitaji sana kuwa na michezo ambayo ni ya kutingishika ili uweze kurekebisha, lakini pia michezo ya kuruka lazima mtoto mpitishe katika hilo, michezo ya kubinuka, michezo ya kupanda mahali na kuruka, kutembea juu ya vitu. Hii ni michezo ya kawaida kabisa katika jamii yetu. Mara nyingi tumekuwa tukisema utaumia, wewe ni mtundu. Waacheni watoto wacheze, wakuze milango yao ya fahamu. Kupitia hii michezo watoto wanakuza milango yao ya fahamu na inachekechwa kukaa sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo mtaalamu anatumia michezo ile ile ambayo watoto wanapenda. Kila mtoto ni jinsi atakavyokuja kwako na jinsi utakavyokuwa umemwangalia na kuona eneo lipi la mlango ambalo ni tatizo. Matibabu haya ni matibabu ya muda mrefu, itategemeana na jinsi gani ambayo yamemdhuru yule mtoto. Lakini umri mzuri kabisa ambao unaweza ukafanya kazi na mtoto akawa vizuri ni kuanzia umri wa utoto uchanga. Utakapokuwa umegundua zile dalili za mtoto analia akiguswa, mtoto kula hawezi kula vizuri, mtoto amekuwaje. Ukimwanza akiwa mdogo utapata majibu haraka. Lakini matibabu yake yanakwenda unapoanza kabisa, siku ya kwanza unapokutana na mtoto, mtoto huyu anatakiwa apate matibabu mfululizo siku 14. Na kila mmoja atapata kufuatana na hali ambayo umemkuta naye. Jinsi anavyozidi kukutana na mtaalamu ndivyo maendeleo yake yanavyozidi kuwa mazuri. Hili linaweza likatembea katika familia. Kama nilivyosema, kwa mfano, mimi hapa Rosemary nimebeba ujauzito. Katika ule ujauzito wangu nimekuwa nabanwa na mafua na homa kali, mtoto wangu wa kwanza. Nimekuwa nikisikia harufu ni kero, nikisikia chakula mimi mdomoni kwangu sikitaki, maana yake zile hisia zangu za ulimi zote hazikubali. Nimekuwa na miguvu isiyoeleweka wakati wa ujauzito wangu. Nikiona jua mimi kwangu ni kama nikiangalia kitu chenye rangi naona kama kinaniunguza. Milango yangu yote ya fahamu imeparama, iko juu kabisa. Kama nitakuwa nayo nani mimba hii, ina maana naweza nikazaa, naweza nisizae mtoto mwenye usonji wiki hii, lakini kesho naweza nikazaa mwingine ana usonji, kama hiyo hali itaendelea kunifuata. Lakini pia naweza nikaja nikazaa tena. Lakini ukitaka kufuatilia zaidi katika uzoefu wangu, ukiuliza mama naye aliyemzaa yule mama naye anasema na mimi mama alikuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna hali ya milango ya fahamu kucheza kwenye jamii fulani au kwenye familia fulani. Kwa hiyo inaweza ikatokea. Nimekutana na mama ambaye ananiambia, nina mtoto ana usonji, lakini hata dada yangu, hata kaka yangu, umeona Au hata wifi yangu, hata mjomba wangu, umeona Kwa hiyo ni hali ambayo inakuwa inaweza ikatokea. Lakini haimaanishi ukizaa mtoto mwenye usonji leo kesho utazaa mtoto mwenye usonji, hapana. Unaweza ukazaa mwenye usonji leo, kesho asiwe akatokea mtoto ambaye ni mzuri kabisa. Lakini la msingi ni kuhakikisha afya ya mama mjamzito ili kuepukana na usonji.
Familia ya mtoto mwenye usonji inahitaji kuelimishwa jinsi ya kumlea mtoto huyu mwenye usonji, lakini pia jinsi ya kumtunza Kwani ugonjwa huu unatibika kama alivyosema mtaalamu. Kuacha na dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, ndio kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa pa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Kuna faida nyingi za juisi ya miwa. Baadhi ya faida hizo ni kama zifuatazo. Juisi ya miwa ina uwezo mkubwa wa kuipatia miili nguvu kwa haraka na kukata kiu ya maji. Hii ni kwa sababu juisi ya miwa ina sukari, yani sucrose, ambayo kazi yake hutengeneza nguvu ya mwilini. Kwa hiyo, wakati mwingine ukiwa huna nguvu ama una uchovu, badala ya kunywa vinywaji vya viwandani, tafuta juisi ya miwa. Ingawa juisi ya miwa ina utamu, inafaa sana kwa watu wenye kisukari. Hii ni kwa sababu juisi ya miwa ina sukari halisi ambayo ina uwezo mdogo wa kuzidisha kiwango cha sukari mwilini. Kutokana na hilo, juisi ya miwa inashauriwa kutumiwa kama mbadala wa vinywaji vingine vya viwandani. Juisi ya miwa ina kiwango kikubwa cha madini ya calcium, magnesium, potassium, chuma na manganese. Madini haya yana uasili na ualkali ambayo husaidia sana kupunguza uwezekano wa kupata kansa kama vile kansa ya tezi dume na kansa ya maziwa. Juisi ya miwa inasaidia sana kuongeza kiwango cha protini mwilini na kuimarisha ufanyaji kazi wa figo. Juisi ya miwa iliyochanganywa na maji ya nazi husaidia sana pia kupunguza maumivu hasa yanayosababishwa na maambukizi ya ngono. Juisi ya miwa husaidia kulinda maini yasipate maambukizi. Hii ndiyo maana madaktari hushauri matumizi ya juisi ya miwa kwa watu wenye ugonjwa wa homa ya manjano. Juisi ya miwa ina kiwango kikubwa cha madini ya potassium ambayo husaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula. Vilevile juisi ya miwa husaidia kuzuia maambukizi katika tumbo na utumbo. Vilevile husaidia sana katika kutibu matatizo ya choo kigumu ama kitaalamu inaitwa constipation. Uchunguzi unaonyesha juisi ya miwa husaidia kuzuia meno kuoza na matatizo ya kupumua kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha madini. Kwa hiyo, kama unafikiria kwenda kwa daktari kung'arisha meno yako, kunywa juisi ya miwa mara kwa mara. Juisi ya miwa pia husaidia sana katika kupambana na mabaka mabaka na kung'arisha ngozi. Juisi ya miwa ina faida nyingi sana mwilini. Ni muhimu kuhakikisha usafi katika utengenezaji wake. Juisi ya miwa isiyokuwa salama inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha magonjwa ya tumbo na kuhara.